Right.
Hello guys, mambo ni vipi? And this is Adventure 247 Media and this is Red Cup Show from Adventure 247 TV. Sisi kama Adventure, tupo Instagram, tupo Facebook pamoja na Twitter kama Adventure 247 TV. Lakini mitaa ya YouTube ambako ndo unakuja kuzipata hizi content zote ambazo zinakuwa aired, tupo kama Adventure 247 Media. So ni vyema kama ukisubscribe our YouTube channel then uka turn on post notification, kwa sababu unakuwa upo karibu sana, unazidi kuwa mwanafamilia wa nguvu wa Adventure 247 TV.
Premium quality. The true taste of Tanzania. Abantu Spices.
Okay, so kwa ndugu yetu Johnny Depp ana great news ama ana habari njema kwa sababu ameshinda kesi ambayo alikuwa amemfungulia ex-wife wake. Hapa namzungumzia Amber Heard. Kumbuka kwamba Amber Heard ndo alofungua kesi kwa mara ya kwanza akiwa anamshutumu ama anamtuhumu John kwamba ni sexual abuser. Alienda kumshtaki kwamba ni sexual abuse, na tunakumbuka kesi zilivyoenda, mambo yalikuwa mengi, kila mtu alikuwa anaongea lake mtandaoni. John kabla ya kutoa side yake, side of the story ya kwake, kila mtu alikuwa anamlaumu, then baadaye mambo yakageuka yakaja kwa Amber Heard baada ya kujulikana ama kutuhumiwa kwamba alikuwa anasema uongo, na ile ilikuwa ni kesi ya defamation ama ya kumchafua na kumchafulia, I mean, status yake ama jina lake ex husband wake huyu Johnny Depp. Sasa kesi ilivyofunguliwa alitakiwa alipe US dola milioni 50 ambayo kibongo bongo ni zaidi ya bilioni 116. Yani bilioni 116 na ushendo alitakiwa alipe mwanzo, lakini baada ya hii kesi kuisha na John kushinda, ametakiwa kulipa US dola 15M ama milioni 15 ambayo kibongo bongo ni sawasawa na shilingi ama zaidi ya shilingi bilioni 34. Hiyo ndio alotakiwa kulipa kutokana na ile libel case ama alofanya, kutokana na issue aliyoifanya ya defamation ama ya kumdefame ndugu yake ama ex husband wake kwa kumshutumu ama kwa kumtuhumu kwa madai yake yale ya kwamba ni alikuwa ni anam abuse sexually. So John ameshinda na Amber ametakiwa kulipa pesa hizo ikiwa ni kama fidia tu kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu alikuwa amemharibia jina, amemharibia status, ameharibu namna ambavyo watu wanamuona katika jamii, amemharibia, I mean, brand yake ambayo she doesn't even know ameijengaje mpaka kufikia hapo. So ni great news kwa Johnny Depp, lakini ni funzo pia kwa watu wengine kwamba it's not good kuwa una made up stories. If you just need to end things with a person, inabidi muyamalize tu kiroho safi, sio lazima umchafue, sio lazima uanze ku make up stories bla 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 ambazo hata huwezi kuziprove at a time. Yani unakuja kufanya vitu ambavyo ni vya aibu. So you know what, just drop me your comment. Umeonaje uamuzi huu wa mahakama na una lipi la kuwashauri wale watu ambao wanapenda ku made up stories na kushutumu watu ama kutuhumu watu ama kuwasingizia watu mambo ambayo ni ya uongo alafu baadaye yanawarudia? What's your advice for that? Mimi nitaruka na comment yako the next show. Mwanamama Jaden Pinket ambaye ni mke wa Will Smith, kwenye show yake ama kipindi chake cha Red Table Talk, kwa mara ya kwanza amezungumzia lile tukio la mume wake kumchapa kibao mchekeshaji Chris Rock kwenye usiku wa tuzo za Oscars 2022. Mama watoto wa Will Smith ambaye alikuwa sababu ya Will kumchapa kibao Chris Rock amewataka wawili hao kumaliza tofauti zao, lakini pia amezungumzia ishu ya ugonjwa ule ambao ulikuwa unamsumbua, ugonjwa ambao unasumbua watu wengi. Ametaka kuwapa moyo pia wale wengine ambao wana ugonjwa kama ule wa kwake, lakini kikubwa zaidi amesema tu wawili hao wamalize tofauti zao, wamalize ule ugomvi wao kwa kile kilichowatokea ule usiku, na anajua kama yeye ndo sababu iliyofanya mume wake kuchukua ile hatua ya kumpiga Chris, lakini ameeleza shauku yake ya namna gani anatamani hayo mambo yaishe. Sasa Jada amesikika akisema kwamba sasa kuhusu usiku wa Oscar, tumaini langu kubwa ni kuwa wanaume hawa wawili wenye akili na uwezo kupata fursa ya kuzungumza jambo hili na kupatana kama namna ilivyo leo. Tunawahitaji.
I mean, tunawahitaji wote. So Chris amesema kwamba anatamani, I mean, Jada amesema kwamba anatamani Chris na mume wake wamalize tofauti zao, kwa sababu kwenye ulimwengu wa sasa hivi wanawahitaji wote, ni watu muhimu kwenye maisha ya watu kwa muda huu, so inabidi wapatane wamalize tofauti zao na ile issue isiwe sababu ya beef and things like that. Hiyo ndio kiu kubwa ya mwanamama huyu, na ikumbuke kwamba hakutamka neno lolote toka ule usiku, na ndo ameamua kuizungumzia kwenye kipindi chake hicho rasmi, na maoni yake yakiwa ni wawili hawa kumaliza zile tofauti zao ambazo wako nazo. So guys, mimi niwashukuru sana kwa sababu mmechukua time yenu kuicheki The Red Cup Show mwanzo hadi mwisho. Niwashukuru sana kwa kuzidi kuwa wanafamilia wa Adventure 24/7 TV, na nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa The Red Cup Show. My name is Chika, nipo Instagram kama Chika_14. So, tupo Instagram, tupo Facebook pamoja na Twitter kama Adventure247 TV, lakini YouTube tupata kama Adventure247 Media. So, guys, till next time and bye bye.